Okay. All right. Millard Ayo ya Njenge, Frida Amani pamoja na Vido Vidox on your radio. Hizi ni jioni za Amplifier Family Reunion kutokea Dar es Salaam 88.5. Habari zenu Morogoro, habari zenu pia Moshi. Wote mnashare kodi hiyo, mnashare jezi namba mgongoni ambayo ni 88.7.
Yeah.
Master J aliwahi kuandika, ni producer mkongwe kwenye Bongo Flava Tanzania. Aliwahi kuandika akasema, kama wewe ni muoga wa kuchukiwa, basi haustahili kufanikiwa. Hamna maendeleo yasiyo na chuki. Discuss.
Ah.
Kama wewe ni muoga wa kuchukiwa, basi haustahili kufanikiwa kwa sababu hamna maendeleo yasiyo na chuki.
Hivyo unakuta watu wanachukia maendeleo, wanamchukia mtu.
Maendeleo tunaleta chuki sasa. Si wivu pia.
Yeah. Of course kwenye kufanikiwa kuna stage ambazo watu huwa wanaziweka dhidi ya mtu. Hicho ndo ambacho nahisi nimekishuhudia kwa watu wengi, kwa kutazama vingi, ya kwamba unapofanikiwa watu wanaweka huyu hawezi kupita ngazi hii, au huwa wanategemea usipite ngazi ile. Ukiipita wanaanza kuwafanya wanakuwa na hofu, wanaanza kukuogopa, wanakuhofia. Ndo pale ambapo inaenda inazaa na chuki, kwamba utakuwa mkubwa kwao, utawazidi, na especially unapokuwa na misimamo yako, haufuati misimamo yao, haufuati njia zao, haufuati misingi yao. Tunaamini kuna baadhi ya watu wanajihisi ya kwamba wana imani zao za kwamba kama wao waliteseka kupata, basi inabidi uteseke ili upate. Na ndio maana leo ukienda kwenye baadhi ya maofisi kuna mtu anataka kisifanyike chochote bila kupita kwake, hata kama yeye sio bosi au yeye asifahamu. Yaani kwamba ukifika wewe kwenye ofisi hujamuongelesha au hujadili naye yeye, anaona huyu ajiona mjanja, huyu ajiona mjuaji. Yani kuna structure ya ofisi alafu kuna structure yake, anataka usifate zote ili uweze kutoboa. Na ukiachilia mbali kwenye maofisi, hata kwenye maisha hata ya kifamilia. Uliwahi kuhadithia mwenyewe story ya ndugu ya Mwakinyo ambaye Mwakinyo alishangaa kuona sio ndugu yake actually, story ya Mwakinyo ambaye alikuhadithia kwamba alishangaa kuona kuna ndugu kaenda kumroga ndugu yake kwa sababu anasaidia familia.
Yani anakereka tu kwamba wewe ndugu yake kila kitu
Anaonekana
Kwa nini yeye aonekane anasaidia yeye?
cha nyumbani si kuna mtoto wa fulani amekosa ada, yeye ndo anatoa, sawa nitalipia.
anasaidia.
Basi ikawa inamkera hiyo.
Na kumkera kwake huenda hata sio ule msaada, lakini kumkera kwake ni zile heshima anazozipata baada ya kutoa msaada. Vitabu vya Mungu vilionyesha binadamu wa mwanzoni aliwahi kumuua binadamu mwenzie kwa sababu alikuwa anamtolea Mungu sadaka sana. Si ndio? Yani alikuwa anapata sifa nzuri kwa Mungu. So sio ule msaada alikuwa anautoa, ila ni zile returns za sifa. So mafanikio au sifa nzuri zinazomjia mtu kweli huwa zinatengeneza chuki. Master J hajakosea. Na ni kwa sababu tu sisi binadamu huwa hatupendi kukubali kuona tunapitwa. Maskini tuna kitu kimoja ambacho tunacho, tunapenda wote tufeli. Tunapenda wote tuhesabu moja moja. Na ndio maana ukikatika umeme kwako unachungulia nje hivi na kwa fulani upo.
Taka tukwame sote.
Umenielewa? Kwa fulani utasikia hata mzazi anakuambia hebu angalia huko kwa majirani panawaka. Ukikuta hapa wake unasema yeye au ni umeme.
Una amani.
Sijui unaelewa. Lakini ukikuta ni kwako wake unakupa stress. Hizo ni roho tu za kikwetu za kuonesha kwamba huwa mtu akifanikiwa au akipata kuna namna fulani na kuonesha usifanikiwe. Kuna wivu ambao tunao aina mbili. Sasa wengine wana uwezo wa kuseparate na kufanya usio wivu wa kawaida ukawa wivu wa kimaendeleo, lakini tayari ni wivu. Yaani kitendo cha kuona tu haya ana gari ukasema da huyu ana gari da. Mimi nimekuwa wapi bana? Hem nichangamke. Sasa ona iweka uchangamke ulipate gari, lakini tayari ni kwa nini ujione wewe ndo uchangamke? Kwa nini ukuchangamka before mimi?
Yaani amewezaje huyu?
Kwa hiyo ni wivu lakini ni chanya.
Mimi nikashindwa.
Ndio wanasema kuna usemi mmoja wa nikiweka kwa Kiswahili wanasema hakuna anayempiga mbwa aliyelala. Yaani mbwa aliyelala hawezi kushambuliwa na binadamu yoyote. Lakini mara nyingi ukiona mbwa anafukuzwa na kupigwa, basi ni mbwa ambaye anabweka, anafanya kazi yake vile inavyopaswa kuwa. Kwa hiyo katika mazingira hayo, maana yake ukileta kwenye hiyo issue ambayo Master J ameiandika, maana yake ni kwamba kwa namna yoyote, yani kwa kimsingi yuko sahihi kwamba kwa namna yoyote ile ukijiona haushambuliwi, ukiona kila unachofanya kinaonekana kiko bora na watu wote, Kuna sehemu unakosea, inabidi lazima ujiulize kwanza ni kitu gani ambacho sijakifanya sawa. Kwa hiyo wakati mwingine chuki na huu wivu ndio ambao inawezekana ikawa ni moja ya vielelezo ambavyo vinatujulisha kwamba kwa kiasi gani uko sahihi kwenye kile, uko kwenye njia sahihi kwenye yale unayoyafanya. Kwa hiyo ili wewe yani mtu yoyote imara kwenye hii dunia lazima kwa namna yote lipo kundi la watu ambao wanamchukia kabisa. Ukiona hauchukiwi kabisa, maana wewe sio mtu imara, ni mtu mwepesi mwepesi, ni mtu ambaye hauna impact. Yani hakuna mtu ambaye anaweza kumchukia mtu ambaye yeye hawezi kumletea changamoto yoyote. Ukiona unachukiwa, basi tafsiri yake kuna kitu cha maana unakifanya. Kwa hiyo ndio imeshakuwa nature ya binadamu, tuko hivyo, na hilo huwezi kulifuta. Na wanasema usije ukatumia nguvu kubwa sana kutafuta kupendwa na kila mtu. Jitahidi kutafuta kufanya vitu kwa usahihi, lakini usihangaiki kutafuta kupendwa na kila mtu. Ukitafuta kupendwa na kila mtu, kuna vitu vingi utavifanya kwa makosa, utavikosea vitu vingi ili watu wakupende.
Ili wao wakupende. Kwa sababu utaanza mfresh Millard, utamfresh haya. Sasa hapo utachanganya vitu wanavyopenda Millard sio wanavyopenda haya. Na ukizingatia, kumbuka hata shule. Napenda kuitoa mifano midogo midogo ambayo ndo tumeishi. Anayejibu sana maswali huwa ndo yule naye kiherehere.
Unaona?
Ukiwahi sana, yaani unafanya vitu kwa usahihi kwa sheria za shule zinavyotaka. Ila kuna mtu anakuona ni kiherehere. Kuna mtu anakuona unatuchongea wewe. Kwa nini kila siku unawahi sana?
Tena mimi video
Wewe sisi tunataka tuchelewe wote tumuonyeshe mwalimu kwamba kuamka asubuhi ni kazi ngumu.
ni kazi ngumu. Nakupa mifano hata ya huku ukubwani. Tutoke kwenye shule, hata kwenye mazingira ya ukubwa. Mimi nisha experience kwenye tukihudhuria tu kwa mfano mafunzo mbalimbali, seminars, vitu kama hivyo. Unaweza ukakuta mko kwenye mafunzo, kuna mtu yeye yupo zake tu, ametulia, anasinzia, yeye anatamani tu jambo liishe, kama ni kulipwa alipwe aondoke. Alafu kuna mtu yuko serious, anataka kuelewa. Kidogo amenyosha mkono, ameuliza swali. Muda inawezekana pale labda mwezeshaji anasema tuna dakika 10, lakini Vido Vidox hajaelewa, amenyoosha mkono, bwana mimi naomba unieleweshe. Kuna watu pembeni, huyu naye mwalimu kashasema muda umeisha, huyu bwana yani anataka tamfuata kwa muda wake.
Mjuaji. Sasa tamfuata kwa muda wake.
Usahihi wako na kiu yako ya kutaka kujua inakuwa inaonekana ni tatizo kwa watu wengine.
Na huu mfano si halali, lakini hata unaweza ukaapply. Kama wale wanaojifanyaga wa post status, wajikutaga wana kaumuhimu. Wakituona sisi tunapost post status, wanatuona kama ni hawa, lakini ana view. Na ndo
Na anazifuatilia.
anafuatilia. Sasa kazi yake ndio hiyo, tuweke sisi uview. Kumbe una view, lakini unatuona kama wa ajabu kwa sababu upost au unajiona wewe special.
Kwamba Vido akiposti status wewe, Vido na ndo
Post vitu gani hivi?
Kujionesha onesha.
hiki ndo cha kupost, penda kujionesha. Vido leo amepata breakfast hoteli hii, ndo nataka watu wamuone.
Usipost wewe, usiangalie.
Jamani.
Vitu kama chuki vipo, lakini pamoja na hiyo kauli ya Master J, kama vipo ili ufanye nini sasa? Kama alivyosema haya, usivichukulie serious, usifuatilie, usitake kumridhisha kila mtu. Kama umesimama kwenye njia yako inatosha. Binadamu wapo kudisappoint watu. Nilikuwa naongea na mtu dakika chache zilizopita kabla sijaingia kwenye kipindi.
Yeah.
Kuna watu wao wanapenda wakiumia wao na wewe uumie.
Yeah.
Yaani kuna zile njia wanaamini ndio njia sahihi za maisha kupita. Ukipita tofauti au ukionyesha uumii, unaweza kuwa unaumia, lakini kwa namna yako ukiumia una smile. Yeye kwake anatafsiri huyu hajaumia. Kwa mpaka atafanya vyovyote uumie, ambavyo ukijibu au ukireact kwa namna yote tayari anakuwa ameridhika. Sasa epuka vile. Epuka kumtafuta binadamu awe na furaha kama wewe akikupi furaha. Kwa lugha nyingine, hata nikiwa naongeaga na mtu anamwambia niambie kile ambacho kinakufanya usikie furaha. Kwa maana gani? Yeye akiniambia kile kinachomfanya asikie furaha ndo kinachomfanya yeye asikie raha, hata kama kitakuwa kinanikera mimi.
Yeah.
Sasa kwenye misingi ya vitu hivyo vyote ukizingatia, utakuwa na amani sana. Kama mkosei Mungu, hauvunji sheria za nchi, uko kwenye hivi, usitake A na B zote ziwe sawa na C. Vitu vikae kwenye mtiririko ule ule, hii ni A na hii ni B na C.
Kila mtu asimame kwenye namna yake. Hatuwezi kuridhishana.
Kabisa, utaokoa vitu vingi sana.
Ah, kweli.
Tunatofautiana kwenye namna tulivyolelewa. Tunatofautiana vitu vingi. Ndio ile inafika wakati Vido Vidox ukifanya jambo lako mtu kwa sababu sometimes kwenye mafanikio ya mtu yeye mwenyewe ndo anajua ugumu kiasi gani aliupitia ama wepesi kiasi gani aliupata. Lakini sometimes kuna level mtu wa mafanikio anaipata, Kuna mtu mwingine kwa chuki tu atakwambia, Vido wale wakishua huwezi kushindana nao wale. Vido wale wenzako wale wameandaliwa maisha. Simon, kwa sababu tu yeye mtu kuna sehemu amekwama, alafu anaona wewe ile sehemu ambayo yeye amekwama wewe umeweza kuivuka ile sehemu, umesogea zaidi. Matokeo yake kwa sababu ya chuki tu anatengeneza mazingira ya kudogosha jitihada zako.
Au ni kama umezaliwa ushuani.
Kwamba yule au wenzako washatengenezewa maisha au bwana. Au so wenzio.
Japo usichanganye mambo ya kuwa na kiburi na chuki. Yaani watu kuna mwingine akifanikiwa anaanzisha kiburi. Obviously lazima watu wasipende.
Asalimii tena watu.
Asalimii tena watu. Sasa usitake sisi tusichukie kile kiburi chako kwa sababu utatuona tunachukia. Kama umefanikiwa unaanza kutudharau au unatuvunjia heshima kwa sababu ya mafanikio yako, tutachukia na ikiwezekana tutakwambia. Ila kama umefanikiwa umeendelea kuwa mtu ni mstaarabu, umeishi maisha yako, hata kama unatuonesha inatuuma, tutaheshimu tu kwa sababu ni sehemu yako. Unajua pia kuna muda mwingine unaweza kuwa unaonesha watu mafanikio yako. Sio unaonesha, unaishi kwenye mafanikio yako. Wakahisi unawaonesha.
Na mafanikio Vido huwa yenyewe tu yanapiga kelele.
Au unawafanyia show off. Kelele.
Yaani mafanikio wewe hata ukijitahidi kuyaficha, yenyewe tutakuta yanalazimisha kupiga kelele ili dunia ijue wewe umefanikiwa.
Kabisa. Kuna mtu alienda anatembelea gongo, alikuwa amevunjika mguu. Kaenda ATM kuchukua hela. Sasa alikuwa hajajua kama mshahara umetoka. Akafika kuta hela ziko nyingi. Katoa hela kaondoka, kasahau gongo. Yaani hela tu ilimbadilisha pale pale, akajiweka kapoda. Akaacha gongo akaenda.
Unakamba wewe.
Kweli hiyo ipo na picha ninayo.
Hii video inakusema.
Nitapostia.
Vidonga hii kunayo namna.
Hiyo ya kuvunjika mguu.
Hiyo video huyo atakuwa content creator wewe.
Imetokea South Africa, nitawapa picha nayo mimi. Kwa kuna mjumuisho hivyo. Kuna yule ambaye anapata kiburi baada ya mafanikio, alafu anaanza kuwasumbua wale ambao hawajafanikiwa. Yule anakosea.
Anarudi zake home, mmepanga nyumba, anaanza kupiga mziki saa 8 usiku.
Msabu eti. Umenielewa eh?
Kaweka wenge BCBG.
Si ndio? Ana fedha zake lakini anatokana watu au anafanya vile vitu vya kuzalilisha.
Koffi Olomide.
Yule anaweza akapata zile chuki au akakasirikiwa na watu, na isiyo kwa sababu ya mafanikio. Ile ni sababu ya tabia.
Yeah.
So watu wakuchukia kwa tabia zako, lakini sio mafanikio yako. Na wewe pia unapopata mafanikio usiwakere watu kwa sababu umefanikiwa.
Yeah.
Hata kama yani jitahidi kwenye tabia zako sasa ndo zimefunguka. Wewe mwenyewe unaweza kukuta zinafunguka ujue kweli kila mtu akipata hela mambo yanabadilikaga.
Yeah. Yeah.
Ila muombe Mungu sana akufanye usiwakasirishe watu wake kwa sababu ya yale mafanikio yamekupa.
Yeah. Kweli. Umeongea vizuri sana. Mmeongea vizuri sana. Wataalamu wa saikolojia.
Kaa tu na matatizo.
Bwana, hii ni official countdown ya Amplifier. Millard Ayo pembeni yake Vido Vidox pamoja na Yahya Njenge on your radio Clouds FM 104.4 Dodoma, 104.1. Hiyo ni BKB Bukoba.